Local Content kwa habari muhimu kuwahusu Manchester United. Lakini pia cha muhimu, pita kwenye ukurasa wangu wa Instagram unaitwa local_omi uweze kunifollow ili tuweze kupeana mambo mengi zaidi kupitia kwenye mitandao hii ya kijamii. Moja kati ya taarifa muhimu kabisa siku ya leo ni kwamba meneja wa muda ambaye pia alikuwa meneja msaidizi wa Manchester United Ruud van Nistelrooy ameandika barua ya wazi kuweza kuwashukuru mashabiki, viongozi na watu wote ambao walikuwa wako nyuma yake wakati akifundisha Manchester, na akizungumzia namna ambavyo Manchester kwake ni sehemu maalum, sehemu special, na anasema anaitakia mafanikio mema klabu ya Manchester, kama unavyoona barua ambayo ameandika, barua ya wazi kwa mashabiki na viongozi na watu wengine wote ambao inawahusu ambao ni mashabiki wa Manchester United. Na kwa taarifa au tetesi zilizopo ni kwamba Mholanzi huyu Ruud van Nistelrooy huenda akajiunga na klabu ya Coventry ambayo iko pale pale kwenye nchi ya Uingereza au England. Kwa hiyo Coventry inaonekana pia wanahitaji kupata huduma ya Mholanzi huyu ambaye alifanya vizuri kwa muda mfupi ambao amekuwa na Manchester United, lakini akikumbukwa akitokea klabu ya PSV ya kule nchini Uholanzi. CEO wa United Omar Berrada anaamini kabisa kocha mpya Mreno Ruben Amorim atakwenda kufanikiwa ndani ya Manchester United kwa namna ambavyo amezungumza naye na kuona namna gani ana msukumo mkubwa wa kuweza kufundisha soka la kisasa, na hivyo CEO huyu mpya wa Manchester ambaye utakumbukwa alikuwa anafanya kazi na City na ni moja kati ya watu ambao walifanya Manchester City kufanikiwa zaidi. Anaamini pia Ruben Amorim anakwenda kutengeneza utawala wake ndani ya Manchester na Manchester itakwenda kufanikiwa kupitia kwa kocha huyu mpya ambaye yeye jukumu lake kubwa ni kufanya kazi ya coaching, alafu mambo mengine yote ataachia uongozi ambao uko chini ya Omar Berrada na Ineos kuweza kufanya kazi nzuri ya kuweza kuipeleka Manchester katika sehemu ambako watu wengi wanatarajia kuiona Manchester ikielekea huko. Lakini kubwa jingine siku ya leo inaelezwa kwamba Ruben Amorim huenda akawapandisha vijana sita kutoka kwenye academy mpaka timu kubwa, na kama ambavyo nilikueleza jana, Fletcher hii ndo kazi yake kuhakikisha anaangalia nani huku yuko vizuri ili aweze kulinki na timu ya wakubwa. Na sasa inaelezwa Amorim atakuwa na jukumu la kuchukua takriban vijana sita kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo. Moja kati ya mtu ambaye anatajwa atakuja kupewa nafasi ni nyota mpya wa chini ya miaka 18, kinda mwenye miaka 16 Chido Obi Martin ambaye amesajiliwa na Manchester akitokea Arsenal na amekuwa akifunga magoli katika timu ya vijana chini ya miaka 18. Inaelezwa kwa sababu kunaonekana sehemu ya ushambuliaji Joshua hayuko vizuri, Holland bado naye hajapick sana katika msimu huu, kwa hiyo huenda bwana mdogo Chido Obi Martin akapewa nafasi katika kikosi cha kwanza. Lakini nyota wa pili anayetajwa ni Amiri Ibrahimov ambaye huyu ana miaka 18 akiwa tayari amekwisha kufunga magoli 10, magoli matano mpaka sasa. Ni nyota mwingine ambaye anatajwa atapata nafasi ya kuja kuitumikia timu ya wakubwa chini ya Ruben Amorim. Harry Amass tangu msimu uliopita chini ya Erik ten Hag aliimbwa sana huyu bwana mdogo kwamba anapaswa kupata nafasi upande wa kushoto. Kutokuwepo kwa Luke Shaw, kutokuwepo kwa Tyrell Malacia, ilitegemewa kwamba angepata nafasi, lakini mambo hayakwenda hivyo, na sasa inaelezwa kwamba huenda akapata nafasi hivi sasa ya kuwa sehemu ya wachezaji ambao wataitumikia United kwenye upande ule wa kushoto, na akiwa na sifa kwamba huyu ni Roberto Carlos mpya katika kizazi kipya, na United wana bahati ya kuwa na kinda huyu akiwa academy, ana miaka 17. Hii ni left back ijayo ya muhimu zaidi ndani ya United. Lakini pia yuko bwana mdogo Shea Lacey ambaye pia ana miaka 17, winga ambaye anaweza kucheza pande zote mbili. Wenyewe wataalamu wanatuambia versatile, anaweza kucheza kushoto, anaweza kucheza kulia, lakini mara nyingine amekuwa akicheza hata katikati. Huyu ni bwana mdogo mwingine ambaye anatajwa atapata nafasi chini ya Amorim kuweza kuonyesha talanta yake. Lakini Bendito Mandato miaka 16 amehusika kwenye goli tano mpaka sasa. Huyu pia ni left back. Alikuwa na wakati mzuri sana msimu uliopita kwa vijana chini ya miaka 18 na msimu huu ameanza kukiwasha vizuri. Huyu ni mtu mwingine ambaye pia anatajwa huenda akapata nafasi chini ya Amorim na akipigiwa chapuo sasa na walimu wa kikosi cha vijana kwa.
Kwamba anafaa kwenda timu ya wakubwa kwanza kuonyesha vitu. Hii ni sehemu ya kuweza kuwaamini vijana. Lamine Yamal aliaminiwa na Xavi, lakini amekuja Hansi anamwamini na unaona Barca inafanya vizuri, kina Pau Cubarsí, unaona kina Gavi na wengine wengi. Kwa ni swala kuamini hawa vijana na wanaweza kuisaidia United. Mchezaji mwingine ambaye anatajwa kwamba atapewa nafasi timu ya wakubwa ni kijana kutoka Afrika Sekou Kone, miaka 18. Huyu pia anapigiwa chapuo na makocha wamempendekeza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester. Hizi ni taarifa kwa mujibu wa Manchester Evening. Lakini nikukumbushe tu leo hii ikifika majira ya 3 usiku Afrika Mashariki, saa 1 kwa saa za England, ndipo ambapo interview ya kwanza itaruka ya Ruben Amorim akiwa anaelezea mambo mengi, akielezea namna ambavyo anajivunia na kupata heshima ya kwenda kuifundisha klabu kubwa ambayo yeye kwa mapenzi yake anaiona atakwenda kufanya vizuri, na hiyo ni sehemu kubwa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunatarajia kupata kutoka kwenye interview hii ya kwanza kabisa ambayo itaonekana leo majira ya 3 usiku kwa huko Afrika ya Mashariki. Lakini jingine ambalo ulipo wakati huu ni kuhusu winga wa Kibrazil Antony ambaye amekuwa hana nafasi kwa siku za karibuni kutokana na performance yake kushuka sana. Inaelezwa kwamba hatakuwa tayari kuondoka Manchester kwa hivi karibuni, ataendelea kuwepo licha ya tetesi ambazo zilikuwepo hapa na pale kwamba Antony huenda angeondoka Januari na anataka kujua mustakabali wake ukoje, lakini inaelezwa Antony ataendelea kusalia Manchester na hakutokuwa na ile swap deal ambayo ilikuwa inatajwa dhidi ya Forlan ambaye anakipiga na klabu ya Fluminense ya kule nchini Brazil. Kwa hiyo Antony yupo, atakuwepo akisubiri kuona kama Ruben Amorim anaweza kumpa nafasi ya kucheza, akizingatiwa Amad amekuwa na wakati mzuri, Garnacho, lakini pia kuna vita upande huo wa kushoto akiwepo mtu kama Marcus Rashford ambaye inaelezwa huenda akajaribiwa katika sehemu ya ushambuliaji baada ya Joshua kuona anasuasua na kocha Amorim anatafuta striker ambaye atakuwa anasimama juu pale kuweza kumpa magoli ya kuipeleka United mbele. Na taarifa ya wakati huu ya mwisho inamhusu beki wa kushoto Milos Kerkez kutoka FC Bournemouth. Huyu ni nyota ambaye Manchester inaelezwa anawindwa ili kuweza kufanya naye kazi. Football Transfer News ndo anatueleza taarifa hii kwa urefu zaidi kwamba Manchester inamwangalia na wanamfuatilia, na ikumbukwe hata msimu uliopita wakati msimu unamalizika, wakati Luke Shaw pamoja na Tyrell Malacia wako wanauguza majeraha yao, huyu ni mtu ambaye alitajwa sana, so hatuwezi kujua, lakini tukiwa na bwana mdogo kama Harry Amass inawezekana mwalimu Ruben Amorim akamwamini zaidi. Hayo tu ni machache ambayo mimi nimekutana nayo, mengi zaidi tuendelea kupeana taarifa hapa hapa kupitia Local Content, lakini usiache kunifollow kule Instagram kupitia local_omi. Kwa heri kwa sasa,